Hi guys, my name is Sharon Ronoh. Welcome to my YouTube channel. Today, first of all, I want to wish you a happy Jamhuri Day, though it is too late, but it is never too late. So nataka leo tungependa kuongelea, tumkaribishe mgeni mmoja ambaye amekuja kututembelea leo, tumepatana kwa function. So tunataka atueleze anaitwa nani, anafanya nini, wacha tujue mengi kumuhusu. Karibu sana mwanadada. Ehe, nzuri sana.
Habari ya leo?
Kwa majina unaitwa nani?
Eng kainaik kekurenon Bridget.
Hmm?
En kainaik kekurenon Bridget anan ko Chemutai nebo gogo.
Sawa.
Ang'etune komostab Plateau ko kakibwa harambee nebo kanisa. Tos mi kiy netos imeche inai?
Umesema unaitwa Bridget. Ehe. So umesema unaitwa Bridget, eh? Haya, unatoka side za Plateau.
Plateau.
That's nice, eh? Iko Eldoret, eh?
Yeah.
Oh, sawa. So leo tumekuja hapa kwa sababu ya fundraising, si ndio? So tumejumuika hapa na tumeweza kupatana. Nataka tu nikuulize maswali kidogo. Maswali chache yani ama nataka nijue uko na miaka ngapi?
Naweza uliza.
Tukikuona hivi uko na miaka ngapi?
Ukiniona hivi niko na miaka 25.
Miaka 25.
Ndio.
Sasa venye unakaa hivi kuanzia juu hadi chini nikikuona unakaa mtu wa miaka 10 na kitu.
Hapana. I'm a 25 year old.
Ah, basi. Okay. So ulizaliwa tuseme 1996, si ndio?
Nilizaliwa 96 January 15. That's why nakaa kama January.
Okay. Oh yeah.
Unajua January is dry, so hakuna chakula.
Enyewe kweli, but sisi wote tunafanana, si ndio?
Ai.
Eh, ni hivyo tu. Haya, kwa leo umesema uko na miaka 25. Na bado unasoma?
Mimi niko kidato cha nne and I'm a mother of two.
A mother of two.
Yeah.
Ah, unbelievable. Hata nyinyi kweli najua mtanipatia hapo kwa comment section. Mniambie kweli. Anakaa mtu wa miaka 25, ako na watoto wawili. Hey, hiyo siamini bwana. Lakini kwa mwezekano tutajuaje? Mwenyezi Mungu alishapanga na ilishafanyika. Kwa hivyo yeye ako na miaka hiyo 25, ako na watoto wawili. And so na maisha inaendelea. Na kwa sasa unafanya kazi gani ama uko wapi kwa sasa hivi?
Mi niko shule and then weekend wanachapa hustle. Kibarua cha vitu ulo ikura anyon
Oh, ara unahandle aje kibarua na hiyo nini kusoma tena?
kusoma. Like now mchana kama weekend Saturday naweza amka asubuhi nifue and then I go for kibarua mpaka saa 11 aitu nyochop supper by 8 I settle mpaka saa 6 hivi nalala.
Oh, I think sasa umeweza kutufafanulia vizuri. So unaweza manage from Monday to Friday uko kwa shule. Alafu ikifika weekend uko kwa nini?
Niko shule hustle
Kwa hustle. Na by the way hiyo si mbaya kwa sababu lazima maisha isonge na kusonga kwake lazima tung'ang'ane sisi kama binadamu, si ndio? Na tuliletwa huku duniani tufanye kazi na tuweze kujielimisha kidogo.
kabisa.
Haya, na apart from hiyo umesema uko 25, uko na 2 children, uko na yani unafanya kibarua weekend, kumaanisha uko day school, si ndio?
Yeah, niko day school.
Na kwa day school, hebu niambie kama kuna changamoto yenye unaweza kunini, unaweza kutuambia umepitia. Tuseme uko kidato cha ngapi kwanza?
Yeah, nne.
Cha 4. Haya, tuseme kwa hiyo miaka zote, tuseme hizo miaka 4, tuambie sasa kuna changamoto yenye umeweza kupitia.
Yeah, kunao like sasa when you go to school lazima uamke asubuhi ufike, maybe umechelewa, maybe hauna pesa school fees, unarudishwa. Naona inaweza kuwa ngumu kusoma. Unajua sometimes being in a day school ni mbaya, but sisemi ni mbaya, iko na disadvantages mingi. Wakati simeshek nyitang'amchin gaa maisomani ikere
Anajaribu kusema yani simu zimeweza kufika ambazo sasa zinafanya watu waanze, yani hao si hata ni watu lakini wanafunzi wameanza yani sana sana hao wenye hata kama wengine hata in fact unaweza pata wako na simu wakiwa boarding school, hiyo wanaficha.
unaingia WhatsApp.
Alafu ukifika kwa day school, anasema ako kwa day school. So anajaribu kutuambia akifika changamoto, akifika kutoka shuleni amekuwa na yani Amekuwa interfered na simu sana. So anajaribu kutuambia hiyo ndio ni part, yani one of the disadvantage yenye ako naye. Anafika anakuja na anafinya simu. Na hiyo simu inachangia maybe kuanguka kwa mtihani, kufanya nini. Ushai experience kitu kama hiyo?
Yeah, before kwanza nijue kwamba kuna disadvantage kwa simu, juu unaweza sikia kitu but inakukujia. Yeah.
Wakati unasoma.
It affect juu you know after umesoma and then uingie Facebook, ina brainwash your mind. Unakuwa kwa vitu za social media. Unaona sasa? Ina brainwash yenye ulikuwa umesoma, inaweka za social media ingia. When it comes to exam, you are thinking nothing.
Yeah. Na I think hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa kabisa kwa wanafunzi wa sasa.
But hawakubali. The problem with the student, we don't accept until it happens, ndio tukubali.
Yeah, ndio unakuja kuregret baadaye.
Una regret, I wish I knew.
Yeah. So that's why wanasemanga if wishes were horses, beggars could ride.
Beggars could ride. Right.
Yeah. So huwa mi najiambia hata mi nilienda shule ya day school, lakini by the changamoto ziko tena venye unafanya nini, lakini baadaye nilikuja nikaona matunda yake. Kwa sasa nataka kukuuliza, unaweza ambia nini wenye wanakuangalia na hao pia ni wanafunzi? Obvious najua wako na simu pia. Hii yenye tunaendelea kuhoji hapa hivi, wako na simu pia, wanaweza tuambia chenye wana nini, yaani matunda yake baadaye. Najua hamwezi mkajua, lakini mtakuja kupata tu baadaye mjue matunda yake ni nini. So unajaribu kuambia hawa watazamaji wenzetu aje?
Advice.
Yeah, give them an advice.
Advice kenye naweza wapea kama vijana wenye mko shule wote, juu mi ni mtu nimechapa life kwanza, najua venye iko. Wazee, simu haiendi mahali iko, but tuache kwanza, tuweke aside for this almost 2 months to exam, tuweke simu aside, to concentrate na masomo. After exam you can even get the biggest phone hujaipata. Unaweza tu pata from nobody, somebody mwenye ameona umepita, but after form 4 na ulikuwa unatumia simu sana sana, you may get your result being worse.
Yeah, ni hivyo sasa.
Simu haitakusaidia, utaweza pasua hata hiyo simu.
Kabisa kabisa.
Unaweza tu ipasua tu hiyo na hiyo simu.
Na kwanza ningependa kusema saizi unaweza kuwa unatumia mulika mwizi. Hiyo mulika mwizi ndio unaficha, maybe unaficha chini ya kitanda. Lakini hujui matunda yake baadaye. Maybe unaweza tumia hiyo simu na ufiche chini ya kitanda. Mwaka zijazo utakuja uendelee utumie hiyo simu tu, utumie hiyo simu.
Kichwa.
Na watu sahii wako dijitali wanatumia simu kama smartphone nini. Yaani hizi masimu kubwa kubwa za kushika tu hivi. Ya kushika tu hivi. Lakini sasa hiyo yenye unaficha, wachana na hiyo. Hiyo ilikuwa ya digital. Sahii watu wako, yaani ilikuwa ya analog.
Kana
Sahii watu wako digital. Wanajaribu kuimprovise new devices ambayo ni mpya mpya kama smartphone. So we usifiche hiyo simu yako saa hizi. Wachana tu nayo uendelee tu na masomo yako. Yaani hata mi huwa najiambia wish ningepatanga advice kitambo, niambiwe hii simu ndogo yenye unatumia haikufaidi chochote kwa sababu unatumia na unaficha. Kama basi ingekuwa inakufaidi, mbona unaficha? Si ungeacha ikae wazi na wazazi wajue uko na simu. Haya, kitu kingine ungependa kuambia hao nini pia ikuwe kama funzo kwao?
kenye naweza waambia, unaona ladies wenye mlizaa mapema, sasa si makosa, unaweza pata time kurudi shule, hakuna mwisho wa masomo, unaona? Na life kama tuseme sasa for example, uzae na ukatishe maisha uende kwako bila anything, mwanaume tu atakuona you are just nothing by the way, you are just nothing.
Ya mwanaume ni ule yule.
Hakuna kenye anakupea by the way, hata mwenye anakuambia sana anakupenda, pata D my friend, utajua kama anakupenda.
Ya
Pata tu D.
hivyo kabisa, that's a lesson.
Uone tu venye taanza tu akikuona huko ukimsalamia anasema hata sikujui. Hiyo ndio siku utajua mwanaume ni adui, lakini ukipass kenye itakuwa ni kazi yako na results yako.
Bidii yako, ya bidii yenye alifanya.
Siku hizi kazi ndio inaoa, sio hata kitu. Huwezi oa mtu wa D ama E akufanyie nini kwa nyumba? Mwanaume tu atakuja aseme hii mjinga hii yenye alikuwa na D. Hakuna kitu atafanya unless uoleke na mtu wa boda ama sema watu wa boda ni mbaya, lakini
Yani wenye yani unaona ya.
watakuloa kwa nyumba wakutese. Sasa kenye naweza waambia tu, kama uko kwako na una feel kwenda shule, don't waste your time, toka uende shule, kuna watu wanaweza kusaidia na unaweza soma tu like me.
Ya, twende sasa kwa swali lingine. Ningependa kuuliza tena, yani wewe venye uko hivi sahii, umesema uko kidato cha nne, so unaweza yani unafikiria ama tuseme chenye nakukujia, chenye unapenda kufanya kila mara, unapenda kufanya kitu kama gani?
After form 4, after my results ama before hata itoke, mi napenda kukimbia, ningependa kuingia kambi, nisilalie talenta yangu.
Yeah, after.
And then results
Hiyo
Mungu anisaidie niende university, nichukue teaching.
Na unajua university inastahili grade gani?
Haya, C plus and mbele.
And above. Yeah. Nikisema C plus and above namaanisha C plus, kuna B, B plus na hizo za katikati hata A minus, hata A. So inabidi tu mtu ajikaze, ajikakamue jinsi awezavyo na aweze kufaulu katika maisha, si ndio? So yeye ako na ndoto ya kuwa mwimbaji. Je, wewe ungependa kuwa nini? Utupatie hapo kwa comment section. So kabla tujamalizia, ungependa kusema nini ya mwisho?
Ah, ningependa tu kuomba whoever is watching, naweza tu niombea all my dream to be pursued. Juu najua kwenda kwako na kurudi kusoma si kazi rahisi.
Kabisa.
Si rahisi, ni kujitolea by the way. Na hata ukuwe na mtoto na ufosiwe uende shule na ikitoka kwa roho, there's no way you can read.
Yeah, that's it anyway.
Yeah.
But kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu for this far. Najua ni Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, si ndio?
Yeah.
So nataka mimi nikuombee pia watazamaji na kila mtu mahali popote alipo aweze kukuombea na yani namaanisha tuombee marafiki, majirani, hata maadui zetu tunaweza kuwaombea na waweze kufaulu pia, nawe njia zako zitaweza kufunguka. So anataka kuwe mkimbiaji, na kama venye ametuambia stori zake, ametuambia, ametuelezea kuanzia mwanzo hivi na hivi, hadi mimi aliniambia sikuweza kuamini. Je, wewe uko na maoni gani katika maisha ya sasa? Wewe unaweza ambia nini wanafunzi wenye bado wako wanasoma, washike simu ama waache kabisa kwa sababu haiwafaidi chochote? Utuambie. Asanteni sana kwa vile nilisema na wawishia Happy Jamhuri Day na Mungu awabariki. Tuzidi, tutapatana kwa part 2.